Baada ya kupata hiyo taarifa ya tukio la moto wa vibanda vya biashara, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji pamoja na wapiganaji tuweza kufika katika eneo husika la tukio ambao ni Msamvu, kwenye vibanda ambavyo vilikuwa vinateketea na moto kwa kutumia gari mbili. Tulifanikiwa kudhibiti moto huo kwa maana kwamba kuna vibanda ambavyo tulikuta vimeshaanza kuungua, vibanda karibuni kama 8 9 vilikuwa vimeshaanza, ila kwa kushirikiana na wananchi pamoja na wapiganaji waliweza kudhibiti moto huo usiweze kuleta madhara kwa vibanda vingine ambavyo vilikuwa vimeunganika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefanikiwa kwa 90% kuweza kudhibiti moto huo, kwa sababu moto huo haukukuwa na madhara ya vifo wala majeruhi mpaka kwa dakika hii. Ila kwa uharibifu wa mali kuna baadhi ya vitu ambavyo vimefanikiwa kuokoa na kuna baadhi ya vitu kwa bahati mbaya kwenye maduka vimeweza kuathirika kwa moto huu. Ndio kwanza tuko kwenye operation ya uzimaji moto. Kwa taarifa kamili kuhusiana na chanzo cha moto huu, nadhani baada ya kesho asubuhi kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tutaweza kucompile report tuweze kutaarifu umma kwamba chanzo ni nini.
Lakini hii ni mara ya pili, na hasa tu wafanyabiashara wanajisahau sana. Wanavyoondoka wahakikishe kila mahali pamekaa sawa sawa, ndipo wanaondoka. Lakini wakiacha vitu holela holela, matokeo yake ni haya. Hapa hatumtafuti mchawi. Uchawi ni sisi wenyewe ambao tunafanya biashara kwenye maeneo haya, kutokuwa ukamilifu wa mambo kwenye maeneo haya ya biashara.
Wadau hapa Msamvu tumeweza kuanza kupambana kwa juhudi zetu, lakini namna tulivyokuwa tunaendelea kupambana kuzima ule moto, kwa bahati nzuri kwa kushirikiana na Jeshi la Zimamoto Tanzania wakaweza kufika. Tumepambana kwa namna moja au namna nyingine kwa kushirikiana nao sambamba kabisa kwa nguvu zetu wananchi au raia wa hapa Msamvu, pamoja na kushirikiana na zimamoto tumeweza kufanikiwa kuweza kuzima moto.